Nilikuwa kule Kamiti Prison.
Mhm.
Aha.
Tulikuwa tumeenda mechi former internationals.
Mhm.
Tulikuwa tumeenda pale kucheza na wale wafungwa.
Mhm.
Kweli kabisa.
Imekuwa siku ya aina yake.
Mhm.
Tuambie.
Jamani, nimekutana na rafiki yangu Teddy Rodgers.
Mhm. Mhm.
Ai. Okwembo, unamjua Teddy Rogers?
Jana alikuwa mahiri sana.
Okwembo, unamjua Teddy Rodgers?
Si sana si.
Utalii.
Mathare United utalii.
Yeah, Mathare United.
Aha.
Left foot.
Mm.
Nimekutana naye kule.
Mhm.
Imenigusa sana.
Na unajua ukipata left footer ule anajua mpira, anajua kabisa.
Anaielewa.
Aha.
Unajua Teddy tumetoka naye mbali. Mimi nicheza KCB, nikifanya mazoezi pale KCB Club,
Mhm.
Yeah.
Mhm.
alafu hapo opposite utalii.
Utalii. Ndio.
Sasa yeye akipiga utalii, mimi niko pande huu.
Yeah.
Wiki moja wanakuja mazoezi upande wetu friendly, sisi tunaenda kule.
Aha.
Na kwa miaka 15 hatujaonana na Teddy Rodgers.
Kweli kabisa. Aha. Aha.
Amekuwa akisikia tu sauti ndani ya redio,
Mhm.
Aha.
mara nyingine namtumia salamu.
Aha.
Na basi hii leo tumekutana.
Ana kwa ana.
Imekuwa kitu nzuri. Tulikuwa wachezaji Boniface Ambani, tumekuwa na Ken Oliech, tumekuwa na wachezaji kadhaa ambao wamecheza timu ya taifa.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Aha.
Na basi ilikuwa ni siku kubwa sana marafiki zangu.
Aha.
Ni kweli.
Nimeguswa sana na wale ambao tumeongea nao kule ndani.
Mhm.
Aha.
Na kitu ambacho nimejifunza kule Okwemba na Modo
Mhm.
Mhm.
ni kwamba maisha usikimbilie.
Mhm.
Ni kweli.
Usikimbilie maisha.
Ni kweli.
Na vile wanavyoongea na sisi tumejaribu kuwapatia imani.
Ndio.
Huo ni ujumbe wale wenzetu ambao wako kule.
Mhm.
Aha.
Maisha usikimbilie.
Mhm.
Mhm.
Manake wengi wa wale jamaa ambao wako pale ni watu ambao wamefungwa maisha.
Mhm. Kweli kabisa.
Mhm.
Pamoja na mwenzetu Teddy Rodgers.
Yeah.
Mhm.
Wote wamefungwa maisha.
Mhm.
Either robbery with violence, kuna yani kesi ambazo zimezidi miaka 20. Kama umefungwa zaidi ya miaka 20, Kamiti prison.
Mhm. Mhm. Mhm.
Imenigusa.
Mm.
Naelewa.
Imenigusa. Tumekumbatiana na Teddy for almost 10 minutes.
Mhm.
Mhm.
Hatuachani.
Mhm.
Mhm.
Manake amenikumbusha mbali sana.
Mhm.
Na pia mimi nimemkumbusha mbali sana. Na anasema yeye anasikiza Radio Jambo na sio kwamba wanaruhusiwa, wakati mwingine wanapo weekend wanapotoka nje
Mhm. Wanaruhusiwa kule? Aha.
Mm.
wanasikia sikia kidogo na pia wanaona runinga.
Aha.
Mhm.
Na kitu ambacho nilijifunza tena kwa mara nyingine, hasa kwa vijana kule mtaani, usikimbilie maisha.
Mhm.
Ni kweli.
Aidha utaenda kaburini ama utaenda mahali ambapo utafurahia.
Mhm. Lazima speed governor uweke.
Weka speed governor.
Mm.
Mhm.
Kama maisha yanakupeleka vibaya, jaribu sana.
Yeah.
Hata kama kuna shamba pale, lima ili ukaweza kujikimu. Lakini kuweza
Nafikiri Arocho, unastahili kongole wewe na wachezaji wote wale wamekuwa pale Boniface Ambani na wachezaji wote wale wamekuwa pale Kamiti leo, kwa sababu nafikiria saa zingine kwa jamii tunafanya kuwatenga wale kidogo wamefanya makosa, na sisi wote ni binadamu.
Kweli. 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 Kweli.
Kwa hivyo inafika mahali labda mtu anaamua kitu fulani ama jambo fulani ama kufuata njia fulani kidogo imuendei sawa, lakini si kumaanisha kwamba ni mnyama.
Kweli. Ni mbaya.
Kwa hivyo mkienda pale mnawapatia imani.
Motisha ndio.
Na nafikiri wanataka kubadilika wote.
Kweli maisha
Wakipata chance nyingine nafikiri watakuwa watu tofauti sana.
watafunguka. Na tuliwapelekea mipira, tuliwapelekea uniform ambayo Boniface Ambani aliweza kutoa uniform,
Mhm.
Yeah.
Ken Oliech akaweza kutoa mipira, na sisi kama former players tulikuwa tumechangisha shilingi 20,000,
Mhm.
Aha.
tukanunua vitu kadhaa hapa na pale, tukanunua toilet paper, tukanunua vitu ambavyo vinakubalika kule katika prison.
Kweli.
Na imekuwa siku ya aina yake. Na nimemshukuru Mungu, nimemwona rafiki yangu Teddy Rodgers.
Ndio hiyo mambo ni kama haya.
Imekuwa siku nzuri.
Arocho, kukumbusha tu kidogo, nafikiri nasema it's an incredible gesture, manake hilo ni jambo ambalo limetajwa hadi katika kwenye Biblia. Ni wachache sana wanakumbuka wale ambao wako kizimbani wamefungwa.
Kweli, kweli.
Kwa hivyo kongole kwa kazi nzuri.
Mimi siku yangu yani imefunguka. Kwa
Mhm.
Ndio hiyo.
Kweli.
kusema kweli, nimemwona rafiki yangu Teddy Rodgers, nimeona anacheka, ana raha na wenzangu wengine ambao wako kule, maanake wachezaji wengi sana wamefungwa kule.
Mhm. Mm. Yeah.
Na tumetoka 3-3, sare ya 3-3, wametushika ko, pia sisi tumewashika ko.
Aha.
Lakini kitu ambacho nimejifunza, maisha usikimbilie.